Tulikuwa na shida ya pikipiki. Pikipiki tumenunua na mtu yenye tulikuwa nakaa na yeye. Naye hii mtu kapatana na bibi ingine naitwa Leonard Ngeno. Baada ya hiyo huyo mwanamke akaenda akaitia mimi polisi. Sasa venye imeita polisi, pikipiki akakuja akatolewa na hiyo mtu. Mimi nikaita mzee kijiji, tukaandamisha na mzee kijiji. Venye tumeandamisha na mzee kijiji, tukaenda kwa hiyo mwanamke mahali sasa amepelekwa pikipiki. Mwanamke anatoka na kisu, naanza kumwambia mimi nitakutahiri. Huyo mzee kijiji naitwa Tagu akamwambia mimi nini, wewe tuondokee hii shida, twende nyumba nikufuatie nini pikipiki, juu ni mimi ndio nimefanya hii pikipiki mpaka akakuja kunyang'anywa. Tukaenda kuwachana, nikaenda nyumbani. Kuenda nyumbani nikachukua mtungi nataka kuenda maji. Ndio hiyo askari nakimbisha mimi na mama ingine. Si mama moja naitwa Rotishi.
Askari wangapi? Alikuwa askari anaitwa.
Akashika akaita hiyo mwanamke, nikani kati ya hii wanawake wawili nikani amekufanya nini? Imekuwa ile matusi yamebadilika akakuwa yangu. Akashika mimi. Sasa penye imeshika mimi akatoa mimi nguo, akararua shati. Kaanza sasa kuangusha mimi chini. Akaendelea kuchapa mimi. Ndio hiyo mimi anapeleka mimi police station. Penye amepeleka mimi huko hakuna watu. Na akatoa mimi mpaka nguo ya ndani. Anapiga mimi hiyo rungu akaisha. Akainua mimi kukonga na nini na viatu. Ameona sitembei. Mama, tamoka takataka. Na akaona kuna venye nitatembea. Ndio sasa watoto yangu akakuja akachukua mimi hapo. Akapeleka mimi hospitali na bidii, damu anatoka mafua kila mahali.
Sasa wakati alikuwa anakupiga alikuwa anasema nini?
Alikuwa anasema hii mwanamke ingine amesema mimi nanyang'anyana na mzee yake pikipiki. Na hii mzee tumekaa naye hata niko na mtoto yake moja. Huyu mwanamke akaenda sasa kusitaki mimi. Huyu akakuja na hiyo fujo kufanya nini? Mimi nikajaribu kumwambia hebu tuite hiyo mzee tusukumise hii maneno juu mimi sijaenda kwa mtu. Akasema hakuna kitu kama hiyo. Wewe utaenda kwenyu, si wewe nimesikia wewe ni Msamburu. Wacha nikumalize uende Msamburu. Nikamwambia wacha niite, akakataa. Sasa akaanza kushika mimi kusha. Na akapeleka mimi kwa police station. Akasema nakupiga juu kama mimi nimepewa pesa nifanye kazi, si kazi yangu ni hiyo. Nikamwambia na huwezi hurumia, uende hata mimi ndio hiyo watoto yangu yote anakuja hapa kulia juu na shaba mimi bure. Akasema mimi sina huruma, sina huruma na mtu. Hiyo ndio amemwambia mimi. Akapeleka sasa mimi kuenda huko chini hakuna watu. Ni yeye peke yake ndiye akahapo. Ndio sasa akakanyanga mimi kutoa nguo. Watoto akakuja akaenda kuitana juu amekuja wadoka akaita watu, akakuja kupeleka mimi wapi? Hospitali ni karibu hapo. Ndio nikaenda kutibiwa. Amesema ni hiyo mwanamke. Amesema ni mimi nimeuliza kabisa, namwambia naanza kuumiza mimi na mimi msasi, hata wewe penye umesaliwa na mama yako, hata mimi nimezaa hii watoto yangu anapiga nduru hapa. Naumiza mimi. Ndio hii damu imeweza akatoka nakonga mimi hapa kwa rungu, alafu damu akaanza kutokea mpaka masikio. Akasema yeye ndakuumiza. Bora mimi nipate nini? Penye nimetumwa. Hajasema pesa yenye nimepewa. Nasema tu bora mimi natumisha penye nimepewa. Nikauliza kwani nani anakupea, mzee ama ni hii mwanamke? Akasema mwenye ameita mimi, mwenye umekuja kutusi. Sasa mwenye amesema nimetusi si ni mwanamke? Hiyo ni mwanamke. Kulingana na mimi nataka tu haki yangu nipate, penye imeumiza mimi hiyo ndio nataka juu nimeumia. Karibu hata nikufe niwache watoto yangu. Hii daktari amesaidia mimi. Hiyo siku usiku nalala hapo akaletea mimi ile nini ya wanawake ya period namaliza. Namwambia msichana kidogo nakaa naye hata angalia, mwambie asaidie ingine juu nimekufa. Damu anatoka, nataka tu haki atendeke juu amefanyia mimi mnyama. Hiyo ndio nataka.
Wewe uko na watoto wangapi?
Mimi niko na watoto 6.
Wa kwanza na
Hapana, yake ni kidogo. Kidogo hata sasa bado nanyonyesha. Niko na mtoto nimewasha nanyonya na mwaka mmoja na hiyo mtu.
ndio mzee na huyo mtu. Na yeye amesemaje kuhusiana na hali hii?
Hajai kanyanga hapo. Tangu niumize tujai wana. Nimeona hata venye hiyo mwanamke anatuma mimi, venye hata mimi nimesema juu iko pesa yangu hapa, wacha niongee kama nikuuza nipate yangu apate yake, hata yeye aondoke. Nimeona amepata mahali ingine na sipati kitu na ako na nini? Ako na hiyo bike.
Hiyo pikipiki ilikuwa 45,000.
Ambayo ulisikizana utanunua
Hata yenye tumepea mwenyewe.
na ulikuwa umelipa ngapi? Wewe ulitoa yako ngapi?
35. Na yeye akatoa 10.
Na hiyo nani huyo akatoa 10?
Hiyo mwanaume tunakaa na yeye.
Sasa pikipiki iko wapi?
Pikipiki si ako naye, hakuna mwenye amenyang'anya.
Na mlinunua kutoka kwa nani?
Kutoka kwa watu wengine wako kwa hiyo milima anaitwa Lukini.
So mwenye pikipiki anaitwa nani kwa majina yake?
Naitwa Kwele. Kwele Lukini. Nitamwambia asaidie mimi, hata mimi nipate haki juu nimeumia. Watoto yangu na mimi na saa hii nategemea kama penye hiyo mtu na saa hii amefanya naondokea, mimi naenda kwa hiyo mwanamke, mimi naenda kibarua, watoto yangu akule. Hata hii pikipiki penye nimesema heri niende niongee kwa serikali atolee mimi nipate, hata mimi watoto yangu apate kitu ya kufanya nini. Juu mimi sio ya hapa, mimi nimetoka Laikipia. Mzee yangu alikuwa ameuliwa na ile watu wanauliwanga huko, ile inaitwa Pokot. Nikakuja sasa kukaa kwa dada yangu. Hata mimi niendenge kibarua kusaidia nini watoto yangu. Hivyo hiyo ndio nasema msaidizi ndio nataka hata mimi nipate haki yangu.
Jana jioni tuliweza kupata simu kutoka kwa anayesimamia matibabu katika Narok South akitueleza kwamba kuna mama ambaye ameweza kupitia dhulma kule Narosura, na juhudi zake za kuweza kuwasiliana na afisa wa polisi wa huko ili P3 iweze kujazwa na mama aweze kusaidiwa zikawa ni kama zilikuwa zinagonga mwamba. Ndipo akaweza kunipigia nami nikaweza kuwasiliana na afisa wa mwenye alikuwa hapo katika hiyo zahanati ya Narosura. Nikamuuliza vile condition ya mama iko, akaniambia ameshamruhusu kwenda nyumbani lakini hali yake si nzuri. Vile niliambiwa kwamba mtu ambaye alihusika katika hicho kitendo ni polisi, nikawaza kwamba mama anaweza kuwa hayuko katika usalama. Nikaweza kupigia daktari nikamuomba kama inawezekana arudishwe pale hospitalini aweze kulala hapo, na kama hospitalini haitaweza kulala, tulikuwa tunaongea na sisters wa Catholic wa hapo Narosura waweze kumpa hifadhi kwa usiku wa jana ili leo tuweze kuamkia kumsaidia aweze kufika Narok. Lakini kwa bahati nzuri daktari akasema atalala pale hospitalini, na leo asubuhi tukaweza kufanya jitihada zote, tukaweza kumkombolea gari, akaweza kuletwa Narok. Ni chungu sana kuona kwamba mtu ambaye anastahili kulinda haki za wananchi, yeye ni yeye anadhulumu hizo haki. Kulingana na vile mama ameelezea vile huyo askari alimfanyia, ni kitendo ambacho kiko na uchungu mwingi sana. Na kitendo kinatufanya tuone kwamba binadamu wamegeuka kuwa wanyama. Kwa sababu kama huyu mama mwenye anafanya apitie hili ni mwanamke mwenzake, na kitu kinafanya mama aumie ni kwa sababu ya mali yake, kwa sababu kulingana na hiyo pikipiki yeye ni yeye alikuwa amenunua na huyu mtu mwingine. Kwa hivyo tunaangalia kwamba bado jamii inachukulia kwamba dhulma ya wanawake ni kitu cha kawaida, na pia kwa zaidi ya hapo inatuonyesha kwamba wakati mwingine watu ambao tumewekwa katika nafasi na serikali ili kuweza kuchunga haki za binadamu, sisi ni sisi tunadhulumu hizo haki. Kwa hivyo sisi tutachukua kama kitengo cha jinsia, tutachukua hili jukumu na tutahakikisha kwamba huyu mama hii kesi imeweza kufika kotini na haki yake imeweza pia kutimia, na zaidi ya yote hiyo pikipiki ambayo imefanya apitie hii dhuluma yote, kwa sababu kulingana na taarifa yenye amepeana, yeye ni alikuwa ametoa kiwango kikubwa cha pesa, kwamba hiyo pikipiki iweze kurudishwa kwake na watoto wake waweze kuendelea kunufaika kupitia kwa hicho kipato ambacho alikuwa ameng'ang'ana kununua.